بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. قال العلامة الشيخ صالح بن الفوزان الفوزان حفظه الله تعالى: الصبر رأس الدين، الدين بلا صبر كجسم بلا رأس. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam ar-Rasul alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba zake na wale ambao watakayemfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka siku ya Kiyama, na bila kusahau kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika wamepata kufaulu, wamepata kufuzu katika maisha yao ya dunia mpaka akhira wale ambao ni kushikamana na kumcha Allah tabaraka wa taala, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema katika Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wenye kumcha Allah tabaraka wa taala ndio waliofuzu, ndio waliopata mafanikio yaliyokuwa makubwa. Naam, ndugu zangu, katika nyakati kama hizi tukipata muda wa kukumbushana katika dini ya Allah tabaraka wa taala, basi tunakumbushana. Huenda baadhi yetu wengine tunajua, wengine tumeghafilika, wengine tumesahau katika yale ambayo yanahusu dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ama leo tunataka kukumbushana katika jambo ambalo au katika ibada ambayo ni ibada yenye malipo makubwa. Malipo haya mimi sijui thawabu zake wala wewe hujui thawabu zake, bali malipo yake yeye anajua Allah tabaraka wa taala. Malipo yake anajua yeye Allah peke yake. Nayo ibada hii sio ibada nyingine, bali ni ibada ya subra, ibada ya subra, kwa sababu hii ni moja katika ibada ambazo zile ambazo Allah tabaraka wa taala hakuna ambaye anayejua malipo yake ile isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Na pia ibada nyingine ambayo mimi na wewe hatujui malipo yake ni ibada ya funga, bali funga na subra zote hizi ibada mbili hizi hakuna malipo yake anayejua ila isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Naam, ndugu zanguni katika imani, tunajua kuwa sote Allah tabaraka wa taala kila mmoja wetu amempa mtihani, amemgea mtihani, na kila mtu Allah tabaraka wa taala amempa mtihani wake. Kila mtu Allah tabaraka wa taala amemgea mtihani wake. Kwa hiyo katika hii mitihani yote ambayo tunayoipata inahitajika subra. Mitihani yote hii tunayoipata inahitajika subra.
Tukiwa sisi wenye kufanya subra kwa ile mitihani ambayo Allah tabaraka wa taala anatugea, basi Allah atatulipa malipo yasiyokuwa na hesabu siku ya Kiyama. Na jambo hili Allah tabaraka wa taala ametujulisha na ametuwekea uhakika kabisa kwa wale ambao wenye kusubiri watalipwa malipo yao siku ya Kiyama, ujira wao usiokuwa na hesabu siku ya Kiyama. Allah tabaraka wa taala aliposema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, bighairi hisab. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo watalipwa wale ambao wenye kusubiri, wenye subra, malipo yasiyokuwa na hesabu. Watalipwa siku ya Kiyama malipo ambayo yasiyokuwa na hesabu kutokana na kule kufanya kwao subra, kusubiria katika ile mitihani ambayo Allah tabaraka wa taala ambayo anawagea katika maisha yao, wakawa wenye kusubiri, wakajua kuwa mitihani hii inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Enyi ndugu zanguni katika imani, tuelewe ya kuwa subra inahitajika sana katika mioyo yetu. Tukifanya subra katika mioyo yetu itakuwa sababu ya sisi Allah tabaraka wa taala kutulipa siku ya Kiyama ujira usiokuwa na hesabu, ujira usiokuwa na hesabu. Na Allah tabaraka wa taala ameshatuahidi kwamba atatujaribu katika kila mtihani unaotokana na shari na kheri, kisha kwake yeye tutarejeshwa, kwake yeye tutarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Lanabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Kisha Allah mwisho akasema wabashiri sabirin, wajaribuni katika kila mtihani kutokana na hofu na njaa na kupungua mali na watu pia kufa na nafsi kupungua. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema wabashiri sabirin, wabashirie wale ambao wenye kufanya subra kwa ile mitihani ambayo tunawapa. Alladhina idha asabahum musiba, wale ambao wakipatwa na msiba, mitihani, mabalaa, matatizo mbalimbali, wanasema kwa sisi ni wa Allah tabaraka wa taala, kwa sisi ni wa Allah tabaraka wa taala, na kwake yeye tutarejeshwa. Kwa ndugu zanguni katika imani, tufanye subra katika kila mitihani ambayo Allah tabaraka wa taala anatujia. Anasema Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah taala, anasema wanazuoni wetu wa zama hizi, Allah amhifadhi, anasema as-sabru ra'su ad-din, ad-din bila sabr kajismin bila ra's. Anasema mwanazuoni huyu Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah taala, Allah amhifadhi, anasema as-sabru ra'su ad-din, subra ndio kichwa cha dini. Ad-din bila sabr kajismin bila ra's, na dini bila subra ni kama kiwiliwili, kama mwili usiokuwa na nini, na kichwa. Kwa hiyo inabidi kila mmoja wetu fahamu ya kuwa mitihani hii kila mmoja wetu anaogewa, bali ni Allah tabaraka wa taala ndiye anayetugea na anataka kutupandisha daraja iliyokuwa kubwa na akatupa malipo makubwa kutokana na ibada hii.
Na pia tujue kwamba ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala kutugea mitihani hii. Tuelewe ya kuwa mitihani hii inayotupata kwamba ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala anatupenda, isiwe ni asbabu ukaona unapata matatizo wewe ukaanza kusema kwamba mimi kila siku napata mitihani mimi, ikawa ni sababu ukawa ni mwenye kufuru. Ridhia na ukubali yale ambayo yanayokutokea katika maisha yako, katika mabalaa na mitihani mbalimbali ambayo yanakusibu. Kwa kule kusubiri kwako Allah tabaraka wa taala ataenda kukulipa ujira usiokuwa na hesabu siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam atujulisha katika hili kwamba ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala kwetu sisi kutupenda, kutupa mitihani na mabalaa na matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, na tujue Mtume sallallahu alaihi wasallam hatamki bali kwa matamanio yake tu, bali anatamka, anaongea wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Azungumzi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matamanio, bali ni wahi kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allah idha ahabba qauman ibtalahu, inna Allah idha ahabba qauman ibtalahu, hakika ya Allah tabaraka wa taala akiwapenda watu huwa anawajaribu, anawapa mitihani. Yule ambaye atakayeridhia mitihani hiyo, mabala hayo ambayo anakutana nayo, basi Allah tabaraka wa taala atakuwa amemridhia mtu huyo kwa kule kuridhia kwamba hii inatoka kwa Allah tabaraka wa taala, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema katika Qur'an, kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema ya Muhammad, hakuna kinalotusibu sisi katika yale ya kheri au ya shari ila isipokuwa mambo hayo ametuandikia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alitujuza kwamba Allah akiwapenda watu huwa anawajaribu yule ambaye atakayeridhia katika mitihani hiyo, misiba hiyo ambayo anaipata, basi Allah amemridhia. Ama yule ambaye atakayechukia, basi atakuwa amechukiwa na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hakubali kile ambacho Allah tabaraka wa taala amempa katika ile mitihani yake. Lakini ndugu zangu katika imani, tunahusiana katika swala zima la kufanya subra katika kila mitihani ambayo tunapata. Na hii ndio nasaha yangu ya leo ambayo nataka tukumbushane katika hilo, na tukipata nyakati kama hizi walau muda mchache kukumbushana, basi tutakumbushana ili Allah tabaraka wa taala. Na pale ambapo nimekosea, alkamalu lillah, ukamilifu wake Allah tabaraka wa taala, na wala sina mengi ya kuongea, bali bora ya maneno ni yale ambayo ni machache, kisha watu wakashika na wakafanyia kazi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Barakallahu khair.